Naitwa Mchungaji Lucas Sylvester Mlelwa. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kwa sababu leo nikiwa pamoja na wenzangu wa Tanzania wenzangu, baadhi tumepata neema ya kuja na kutembelea Israeli, na leo hii tumeweza kutembelea bahari ya Galilaya au jina lingine inajulikana kama Ziwa la Tiberia. Na kuna mambo mengi sana katika huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo aliyafanya katika maeneo haya ambayo tumeyatembelea leo. Hili ziwa la Tiberia au jina lingine bahari ya Galilaya ina historia nyingi, lakini historia mojawapo ni leo hii tumepata neema ya kuingia kwenye boti, tukaingia ndani ya maji kidogo, tukazunguka katika ziwa, tukawa kama ni mfano ule ambao Bwana Yesu siku moja alikuja hapa kando kando ya ziwa, aliwakuta wanafunzi wake Petro akiwa na ndugu yake pamoja na Andrea, lakini pia walikuwepo na marafiki zao ambao walikuwa ni familia rafiki ambao ni Yakobo, naye pia alikuwa pamoja na ndugu yake Yohana. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu alipofika hapa alimwagiza Petro kwamba aingize chombo, yani boti au mtumbwi. Yesu alivyoona umati wa watu mkubwa, akaona njia pekee ya kufanya ongea wamsikie bila kumzongazonga, watu wasikilize neno vizuri, akatumia boti ya Petro akapanda akaingia ndani ya ziwa kidogo, ziwa hili la Galilaya ambalo ndio tupo leo. Anatuambia kwamba waliweza kuvua samaki wengi siku ile kiasi kwamba zikaanza kuwashinda nyavu wanavyozivuta toka kwenye maji kuzipandisha kwenye chombo, zikawa zinataka kukatika. Biblia inatuambia kwamba wakalazimika kuwaita rafiki zao, maana familia rafiki ya kina Yakobo pamoja na ndugu yake Yohana walikuwa nao kwenye boti nyingine, wakaja kuwasaidia, ndio wakasaidiana kuvuta zile nyavu zilizojaa samaki. Na walivyotoka nje ya bahari, wamefika kando kando ya bahari, Petro hakuangalia wale samaki, ila alimshangaa Yesu na alimtukuza Yesu. Biblia inatuambia kwamba alienda kupiga magoti chini kwa Yesu na kumwambia, Bwana wangu, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Alijiona yeye ni mwenye dhambi, hastahili kutendewa muujiza mkubwa kiasi hicho, na alijua kwamba huyu aliye naye ni Mwokozi wa maisha yake. Lakini mbali na hili ziwa, tumeweza kuangalia kuna maeneo ambayo yanalizunguka hili ziwa. Leo nimejifunza kumbe hili ziwa ni eneo muhimu sana katika huduma ya Bwana Yesu, kwa sababu lilizungukwa na miji kadhaa. Kwa mfano, Yesu mwenyewe alivyoanza huduma yake, maisha yake mengi ya huduma yake aliyatumia katika mji wa Kapernaum, hauko mbali sana na hili ziwa. Lakini mbali na hapo, Yesu pia, Biblia inatuambia kwamba siku moja alivuka ng'ambo ya ziwa, alikwenda kwenye mji wa Genesareti. Na mji ule alivyofika, kuna mtu mmoja alikuwa ana mapepo yanamtesa kwa miaka mingi, wanamfunga watu na minyororo, lakini anaikata minyororo, anaishi kwenye makaburi. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipofika kwenye ule mji, sasa mji wenyewe pia uko maeneo tu ya hapa kwa pembeni. Nilipokaa hapa naona mji wa Genesareti pia ni vimilima milima, na mji pia umejengwa vizuri kwa sasa kwa sababu umeendelezwa. Na Biblia inatuambia pia kwa habari za huyo mtu mwenye mapepo, ambapo Yesu aliyatoa yale mapepo kwa huyo mtu na akaenda kwenye nguruwe, na nguruwe wakakimbilia ziwani, ziwa hili hapa ambalo tunalizungumzia, bahari ya Galilaya au ziwa la Tiberia. Lakini mbali na tukio hili, ziwa hili limezungukwa pia na mji mwingine ambao tunaita ni mji wa Kaisaria Filipi. Na tunafahamu kwamba kipindi ambapo Yesu anafanya huduma kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anatawala eneo hili na miji mingine kuendelea huku, alikuwa anaitwa Herode Filipo. Alikuwa ni mtoto wa yule Herode ambaye Biblia tunaisoma Biblia kwenye Injili Mathayo sura ya kwanza na ya pili, kwa habari ya kwamba yule Herode ambaye aliua watoto wa mji mzima kwa sababu ya kutaka kumuua Yesu. Sasa yule Herode yule tumezoea kumta kama Herode the Great, Herode mkuu, alikuja akafa, lakini alikuwa na watoto wake watatu. Sasa mtoto mmojawapo alitawala maeneo haya ambako tunaita Kaisaria Filipi, na huyu mtoto ndiye aliyekuwa mkuu wa maeneo haya. Sasa moja ya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye eneo hili ambako nasema Kaisaria Filipi ni upande wa ng'ambo ya huko ya hii bahari ya Galilaya. Tumeenda mpaka kule milimani. Tumebahatika kwenda huko mlimani, tumefika sehemu ambako katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 16 Ukianzia mstari wa 13 unakutana na kisa Bwana Yesu anawauliza wanafunzi wake, huko huko mnakopita mimi wananiita nani? Wanafunzi wake walimjibu, wengine wanakuita Elia, wengine wanakuita nani nani. Lakini Yesu swali la msingi aligeuka akasema, nyie wanafunzi wangu mnaniita mimi nani? Na Petro pale pale hakuchelewa, alijibu kwamba Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Alitamka maneno mazuri ambayo Petro alitamka kwa Yesu ya kukiri kwamba hakika wewe Yesu ni mwana wa Mungu ambaye umekuja kutuokoa. Na kwa utamshi ule wa imani wa kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba Yesu alimwambia Petro, maneno haya hujafunuliwa kwa damu na nyama, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia. Na akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hiki kisa cha juu ya mwamba huu na cha hata milango ya kuzimu kilifanyika wapi? Ndiko huko ambako tumeenda leo. Palikuwa ni sehemu pana mlima ambapo tumepita, na penye mlima hapo ni mlima wenye mawe matupu na ni jiwe kubwa sana ambalo liko kwenye huo mlima. Na katika huo mlima palikuwa na chini na mahekalu ya watu wapagani waabudu miungu. Na kipindi cha Yesu ni kwamba wapagani na wale wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatakiwi kwenda kwenye maeneo ya wapagani kwa sababu alikuwa ni maeneo yenye dhambi. Yesu alimchukua Petro, aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao kwenye lile eneo. Kulikuwa na lengo la kutaka kuwafundisha kitu. Anapomwambia Petro juu ya mwamba huu, ni kweli hapo anaposema ni kweli pana jiwe kubwa. Kwa hiyo juu ya mwamba huu anaonyesha jiwe. Na anaposema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, alikuwa anaonyesha, na wanafunzi walikuwa wanamuelewa vizuri, kwa sababu alikuwa anaonyesha mlango wa kihekalu cha mashetani, cha wapagani waabudu mizimu. Kwa hiyo vyote vilikuwa hapo. Kwa anaposema na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, anaonyesha milango ya wapagani pale walikuwa wanaonekana kama ni sehemu ya shetani, maana yake wanaabudu pale ni wanaabudu mashetani. Kwa hiyo milango ya kuzimu halitashinda kanisa. Wanafunzi wake na watu wengine walikuwa wanamuelewa vizuri, kwa sababu kila mfano aliyokuwa akitoa Yesu alikuwa akiutoa kwenye mazingira halisi ambayo wapo kwa wakati huo, wakati anaotoa huo mfano. Kwa hiyo tumefurahi leo kufika eneo hilo na limetujenga katika kiimani na katika kumjua Kristo na kujua kwamba vitu alivyokuwa anavitolea mifano havikuwa vitu, sio vilikuwa havitoki hewani, ila vilikuwa ni vitu halisi vinavyozunguka. Kwa mfano nimalizie tu kwamba hili ziwa la Galilaya, mfano mwingine alimwambia Petro baada ya kufanya muujiza wa kuvua samaki wengi, alimwambia Petro, hautakuwa tena wewe Petro mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Ilikuwa rahisi Petro na wanaomzunguka kuelewa, kwa sababu anampa mfano wa kwamba hautaendelea kuwa mvuvi wa samaki bali mvuvi wa watu. Ni mazingira ambayo tayari yalikuwa ni ziwani na Petro alikuwa tayari anavua samaki, na anavyompa huo mfano yuko na samaki hapo. Kwa hiyo leo nimejifunza kumbe mifano yote aliyokuwa anaongea Yesu ilikuwa ni ya mazingira halisi ambayo yupo. Mungu wa mbinguni awabariki.